Hukumu ya mahakama inayoshughulikia mizozo bila shaka ilimpa afueni kubwa Lawrence Njue kwa kuamuru arejeshwe kazini bila masharti. Jaji Stephen Radido alisema Njue alifukuzwa kazi kufuatia tofauti za kibinafsi na wakubwa wake. Vilevile mahakama ilisema kuwa tume ya huduma za polisi nchini ilikiuka sheria kwa kumsimamisha kazi afisa huyo kwa zaidi ya miezi 6. KTN News iliwahi angazia madhila ya afisa huyo wa polisi wa utawala mwenye cheo cha Constable Lawrence Njue. Njue alipokea barua ya uhamisho kutoka kwa kikosi kinacholinda majumba ya serikali hadi eneo la North Horr County ya Marsabit tarehe 26 Aprili mwaka wa 2016, uhamisho ambao ulikuwa kinyume cha matakwa yake.
Upon suspicion that the person who conducted robbery is a police officer, that's when an identification parade would have been called for the complainant to identify me.
Baadaye alifukuzwa kazi kwa madai ya kuhusika na wizi ya kimabavu eneo la Umoja pamoja na afisa mwingine Kenneth Marube aliyehamishwa hadi kaunti ya Mandera. Hatujabaini sababu halisi ya kuhamishwa kwa wawili hao wakati huo, lakini mkono wa kesi unaibua mjadala kuhusu haki za waajiriwa. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.